Nimekusudia kuendelea kwa muda mwingi kwa kadri niwezavyo kuzungumzia habari ya uzima wa milele duniani, kwamba mpango wa Mungu ilikuwa mwanadamu kuishi milele duniani, na hata baada ya dhambi bado mpango wa Mungu ni kumfanya mwanadamu aishi akiwa na uzima wa milele, hata kama ataondoka sasa duniani na kwenda kuishi na Mungu milele, bado awe na uzima usioweza kupata madhara, awe na uzima usioweza kudhurika, awe na uzima usioweza kudhurika na ugonjwa wowote, hatari yoyote. Lakini pengine huyu mwanadamu aliyekuwa ameharibika sana, tutakuwa tukijadili hatua anazoweza kupitia kwenda kuwa na huo uzima usioweza kudhurika. Kwanza wanafahamu, nitasoma maandiko mengi kwenye klipu hizi za uzima wa milele ambazo zitakupa uhakika kabisa kwamba tulitakiwa kuwa na uzima wa milele. Hatunao uzima usioweza, uzima ambao huwezi ukaugua kabisa, huwezi ukadhurika kwa hatari yoyote. Sasa ni jambo gumu, ni jambo gumu, lakini si yameandikwa. Tutakuwa tukiyasoma na kwanza kuangalia njia za kuelekea huo uzima wa milele. Nini kinaweza kikaanza kutokea ukiwa duniani na ukawa na uzima huo ukiwa duniani, hata kama sio 100%, asilimia kubwa. Na hapa nazungumzia kwamba kutoa pepo au kumponya mtu sio kutoa tatizo kwa mtu. Kutoa pepo au kumponya mtu sio kutoa tatizo. Kumwahidi mtu amani akiwa na madeni sio kutoa tatizo. Kutumainisha watu mafanikio, kuambia watu wawe na ni watu wanaosubiri vitu vya muujiza na kubahatisha ni kuzidi kuangamiza maisha ya watu. Dili ni moja, kumfanya mtu awe na uzima wa milele, awe na uzima. Afya ni kila kitu. Awe na uzima unaodumu, awe na uzima usioweza kupigwa kirahisi na magonjwa, fedha kidogo anayopata ikaenda hospitali, muda wa kufanya kazi akalala ndani akiwa anaumwa. Natafuta njia, natafuta namna ambayo taeleweka. Nisome maandiko, some maandiko mawili hapa, some maandiko mawili hapa, fahamishane. Ukitaka kuelewa zaidi, nenda pia kasikilize kwa utulivu clip ambayo nisema uzima wa maonyesho versus uzima wa milele versus ushirikina. Kuna maandiko kadha wa kadha nimeyasoma kule yanayozungumzia uzima wa milele. Sasa hapa tusome maandiko, tusome na tunajua sasa kwa nini hayatokei na tufanye nini na ni hatua zipi tukianza nazo, yakianza ni mambo gani yakianza kuonekana itakuwa ni uzima wa milele unaanza kujaribu kuingia kwenye miili yetu. Tulitakiwa kuishi milele duniani, lakini kwa sababu ya makosa na uharibifu mwingi, Mungu aligairi hilo wazo la tuishi milele, lakini bado alitaka tuanze kuwa na uzima wa milele tukiwa hapa duniani. Na kusomea maandiko, uzima usioweza kudhurika kirahisi, hata kama sio wa milele basi hebu uwe nao sasa. Inawezekana sio wa milele, uwe nao basi. Marko 16 mstari wa 16, mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, sio watatolewa mapepo. Kuwa mlokole, kuwa mwamini na kutolewa mapepo ni ishara kwamba huamini, hujui Mungu, una assemblies, unasali kwa nabii, hujui Mungu, huamini Mungu. Wanaoamini Mungu hawatolewi mapepo, wanatoa mapepo. Natakiwa utoe mapepo wasioamini, lakini kusema unamwamini Yesu na mapepo Una mapepo yenyewe, huna Yesu. Huyo Yesu uliye naye ni pepo, ni pepo. Yaani una aina ya Yesu ambaye ni pepo, huna Yesu. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Sio hizi rebo shioramo liandabo, lugha inayoeleweka na wanadamu wa kawaida ambayo hajaisomea. Na hizo za riamo shamo riamo, kama unatimiza uliokuwa unataka sawa, nazo endelea nazo. Lakini lugha kabisa inayosemwa hapa ni lugha ile Matendo 2. Matendo 2 kuanzia mstari wa 3 wa 4 pale ndio unaona lugha, wanazungumza lugha za Waparthi, za Wagiriki, za Wayahudi, na wao ni Wayahudi, wanazungumza za Waarabu, wanazungumza lugha mbalimbali kwa uwezo wa Mungu. Sasa haya yote yako ndani ya uzima wa milele. Huyu lazima awe ni anaanza kuwa Mungu kamili, mtu wa aina hii. Yenyewe wengine utaishia hizo hizo zao. Shandarara shandarara shanda lizinzi lihuni riabobobobo riabobobobo, una mitama, una mishida, hujaoga, lichafu riabobobobobo bierebebe. Si akatai kama unatimiza, si akatai. Sawa bwana. Mstari wa 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, sio watawekwa mikono na manabii na mitume na wachungaji, watapata, wataweka. Nimesema wewe hujaokoka, hujaamini, hujaamini wewe. Yaani huyo hicho ulichoamini umeamini mapepo, ndio maana unatolewa mapepo. Kama unasema Bwana asifiwe, nimeokoka, unaenda kukinga likichwa, upokee maji, mafuta, uwekewe mkono na nabii na mtume aponye magonjwa, atoe mapepo. Wewe Yesu uliye naye ndio mapepo yenyewe. Uzima wa milele wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Hiyo sio uzima wa kawaida huo, sio afya ya kawaida hiyo. Luka 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nataka tusome ujue. Najua unasomewa, lakini unasomewa katika mazingira ya kupita. Mimi nataka tusome, tutulie hapa, tutafute kwa nini. Kwa nini huu uzima tumekwama wapi? Tunaabudu ili iweje? Si tunatafuta nini kwenye kuabudu? Mbona huyu ambaye alileta huku kuabudu tunamuita Yesu, tunamuita Mungu, alitaka hivi vitu viwe juu yetu, sio tu tuparamie, tukurupuke, tukimbie twende mbinguni ili tukapumzike. Mbona alitaka hata tukiwa hapa duniani hapa tuwe na hali hizi? Wakorinto pili sura ya 5. Wakorinto pili sura ya 5. Some haya, tusome, some hata kama niko mbali sana, tusome. Alafu baadaye tuanze kuangalia mchakato. Sura 5 mstari wa kwanza. Kwa maana twajua ya kuwa, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza, twajua ya kuwa nyumba maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika tunalo jengo litokalo kwa Mungu, linaenda wapi hilo? Utaelewa. Maana katika nyumba hii twaugua tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa ama kunyakuliwa, bali kuvikwa, ili kile kitu kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Tunataka kuvikwa kao letu itokalo juu mbinguni. Nini ambacho kilipaswa uanze kuwa nacho? Walau ugonjwa kwenye mwili wako usiwe na uwezo wa kuingia. Yaani sindano, vidonge, dawa uvisahau. Usahau kabisa kitu kinachoitwa vidonge, dawa. Sio dhambi, hatuvikatazi, lakini ugonjwa. Kuna mfumo wa imani ambayo na ibada na maombi ambayo nafikiria watu mungeanza kufanya. Ungeanza kufanya. Hapa leo sitaongea huo mfumo, lakini tatamani popote utakapokuwa unasikia nipo, njoo ushuhudie juu ya baadhi ya mambo uliyofuatilia kuhusiana na ninachohubiri na kinachoendelea kwenye mwili wako. Ama njoo ujifunze mwanzo mpya wa kuwa na uzima wa milele. Ama tembelea kwenye makambi yetu Ya kikosi kazi yaliyo karibu na wewe kwenye mkoa uliopo. Hakuna jambo kubwa wanalodili nalo, la kwanza kabisa ni uzima, ni afya. Na wengi pao utakutana na ushuhuda wa walivyokuwa wagonjwa, walivyokuwa dhaifu, walivyokuwa hovyo, na sasa walivyoimarika na walivyosahau milango ya hospitali na dawa. Inawezekana ugonjwa ukaingia, lakini tunachoongelea ni ule uwezo wa kukaa ugonjwa wenyewe. Ugonjwa wenyewe unakuwa hauna uwezo wa kukaa kwenye mwili wako, unakuwa hauna uwezo wa kukaa kwenye mwili wako, na staili unayoondoka huo ugonjwa, dawa na sindano yote haiwezi kuondoa kwa namna hiyo. Yaani na uondoa tu, unajikuta jamani, ukinywa dawa lazima nguvu ziishe, lazima uchoke, lazima hali izidi kuwa mbaya. Lakini aina hii unakuta ugonjwa ule ule ambao ulikuwa kila ukiugua lazima usikie mdomo mchungu, usikie nguvu zinaisha, upate shida kwa muda, upate kizunguzungu. Sasa unakuta unaingia na kutoka kwa aibu kubwa. Lakini hizi njia za kuponyana sisi kwa sisi tunasema tunaamini tumeokoka, hizi hatutatui tatizo. Tutafute kufanya ibada zinazoondoa tatizo jumla. Pesa zetu zitasalimika sana. Sisi tunafanya kazi kubwa na tunazalisha pesa nyingi sana, lakini pesa nyingi zinapotelea mahospitalini, kwenda kuona wagonjwa, kwenda kutibiwa na kwenda kuwekeza kwenye vyama ili vije vikusaidia siku ya ugonjwa wako na siku ya mauti yako. Njia za kuombea mtu sio kutoa tatizo. Kumwombea muumini, muamini ugonjwa, kumwamini. Wapagani tuwaombee ili wajue Mungu anaweza. Waovu tuwaombee wajue Mungu anaweza, kwa sababu watu wanapofanya uovu wanatafuta njia ya kujikimu. Mambo yanakuwa yamezidi unga, maji yanakuwa yamezidi unga, wanatafuta njia ya kujikimu. Ndio maana wakati mwingine kutatua, ndio maana huwezi ukaona, sio rahisi kuona matajiri wana mapepo. Sio rahisi hata iwe utajiri wao wanaiba, lakini sio rahisi kuona matajiri wakuu wa nchi, maliwali, wakuu wa mikoa, mawaziri. Sababu kama mapepo yanatokana na dhambi, chanzo kikubwa tu ni dhambi. Kwa nini hawawi na mapepo wazungu wanaofanya mizambi wanavyotaka, mawaziri, wabunge, wakurugenzi? Mbona mapepo yako huku huku chini? Ndio ujue chanzo kikubwa cha mapepo. Chanzo kikubwa cha mapepo ni kuvurugu akili, ni uhitaji ambao basi baadaye watu wanaenda kuiba na paramia wanawake, paramia wanaume. Baadaye anachotafuta mle ni suluhisho la kudumu, ale vipi, aishi vipi. Kwa wakati mwingine mhubiri kutatua tatizo la mtu, nimesoma na nasoma tena katika Matendo 20, kutatua tatizo la mtu, mpe njia kudumu ya kutenda mambo yanayomfanya ajitosheleze kwa chakula, kwa haki. Kwa haki, kwa haki. Inawatisha tu neno haki, hamjui maana ya haki, na hamjui raha ya haki, na hamjui kinachopatikana unavyozidi kufanya haki. Haki haiwezi kukuacha miaka kadhaa umechafuka. Kuna haki ya dini, kuna haki ya Assemblies, kuna haki ya Wapentekosti, kuna haki ya Mungu. Haki ya Mungu haikuachi mwaka mzima, mwaka mmoja huu. Kwa sababu haki ni kufanya jambo sahihi, ni kufanya jambo ulivyotakiwa kulifanya, kufanya kazi ulivyotakiwa kuifanya, kuwaza ulivyotakiwa kuwaza. Ndio haki. Haki sio kutoa hela kwa mchungaji. Haki sio yani tu ile mpaka ukitoa hela huyu ndio mwenye haki. Haki sio kutoa hela kanisani. Haki sio kutoa michango. Haki ni kufanya jambo ulilotakiwa kufanya. Hata pesa zenyewe kama sadaka ni mchango, unatoa ilivyotakiwa kutoa, sio unavyosukumwa, sio zinavyotangazwa, sio unavyotishiwa laana. Njia bora kusaidia watu sio kuwatoa mapepo tu, sio kuwatoa mapepo, sio kuwaombea wapone magonjwa. Njia bora ya kuwasaidia watu ni kuwasaidia kinachofanya wajiingize kwenye vitu vinavyofanya mapepo ya waingie. Wamekwama kwenye maisha ya kawaida, wamekwama kwenye wale nini, walipeje madeni waliokuwa nayo, waacheje kukopa, waishije bila kudaiwa, waishije wakiwa na uhakika wa kula chakula na kushiba. Ndo huko inakoingilia hayo mapepo. Kwa toa hapa leo, kesho anayo tena. Ponya hapa magonjwa leo, kesho anayo tena. Naongea hivi, mbona mi watoto, mbona watoto wangu pamoja nami tumeweza?
Ni kweli kuna wakati kiugonjwa kinaweza kikapita kikapita kikapita, kipime una uzima kiasi gani, kwa sababu kile kipatikanacho na mauti kinamezwa na uzima. Kikapita, lakini bado kinaondoka kwa namna ya aibu sana. Kinaingia kwa aibu, kinaondoka kwa aibu. Njia ya kusaidia watu, Matendo 20 mstari wa 33. Bora, njia hii ni bora. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa kusaidia wanyonge ni kuwasaidia kwa kuwapa mahitaji yao, kuwapa mahitaji. Wewe unapiga kazi, unawapa mahitaji. Kama huwapi mahitaji moja kwa moja, unawapa mbinu za kupata mahitaji za haki. Nasoma tena Yakobo 2:14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, kupungukiwa na riziki, kupungukiwa na riziki, kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Hapa Yakobo anasema katika mstari wa ngapi? Wa 18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, lakini mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Kati ya mtu ambaye kabisa kabisa, mbona mimi nimejaribu hayo? Katika mtu ambaye atakushukuru sana, kati ya wewe ambaye kama ana baridi, umemnunulia koti na utakayemwambia Bwana na akafanikishe njia zako ukapate koti. Mbona mimi nimeona huyu anaanza kukusikiliza vizuri, anaanza kukujua umeokoka. Kama mtu ana njaa ya chakula ukampa debe la unga. Kijana wangu Deso anasema mzee wa debe la unga. So nimpa debe la unga katika mazingira fulani ambayo yeye utawasikiliza wenyewe. Ukampa debe la unga, ukampa chakula, ukampa huyu, alafu kaanza kumwambia, kumwelimisha kuhusiana na wema na kutenda haki. Mbona huyu mtu anaelewa vizuri kuliko mtu utakayemkamua na chacha alizokuwa nazo na kumwambia nenda Mungu akakufanikishe. Huyo namfanya akapagawe na mapepo huko, kwa sababu watu wamekwama kwenye kutatua mambo ya maisha haya. Na ndio maana mwalimu, huwezi ukawa mwalimu uliyeshindwa kuendesha maisha yako ukasema umeitwa. Mungu haiti wenye njaa na matapeli kama wewe. Huyo ni Mungu ulimtoa Ulaya, ni wazungu walimleta ili tuendelee kuharibiana maisha. Natumia Biblia walileta wazungu. Walileta wazungu kwa hila, Biblia yenyewe haina hila. Kwa walileta kwa hila, lakini Biblia yenyewe haina hila. Kwa tunatumia Biblia kwa sababu haina hila. Ndio maana hii simu iletwa kwa hila, lakini tunaitumia kwa nia njema inaokoa watu. Hapa nipo nina kamera lakini narekodia simu. Narekodia simu yenye uwezo kuliko hii. Meto kwa ile inaharibu vichwa vya watu, lakini tunaitumia simu hiyo na mitandao hiyo hiyo kuokoa watu, kwa sababu hatuwezi tukakaa kimya. Kwa hiyo ukitaka watu wasiwe na mapepo pepo, ukitaka watu wasiwe na mapepo pepo kwenye maeneo mengi, wasaidie njia za kuishi. Hao watu watatulia. Utawafundisha kuomba, wataomba. Utawafundisha ibada, watafanya. Utawafundisha kuchapa kazi, kujituma, kuwa waaminifu, watakuwa waaminifu kwa sababu umetatua jambo la kwanza. Wamejua, wameweza kula na kujitegemea. Mtu ana madeni atatulia ibadani. Mtu ana ada za watoto atatulia kanisani, atajifunza kingine huyo. Utakaposikia popote na mkutano, njoo ushuhudie juu ya nini kinachoendelea juu ya mwili wako, kulingana na maombi ambayo nimeendelea kuomba kwa ajili yako, sababu hata uzima tu wa kawaida huu wa kukuingia leo na kutoka kesho, kwa sababu hujapiga hatua moja mbele, bado nitaendelea, kwa sababu Yesu pia aliponya watu hata ambao hawakuendelea naye. Kwa utaendelea nao kukuombea, lakini pia njoo utoe Ushuhuda wako hapa niombe kwa unayeugua, unayeumwa. Mimi siombei upate magari, nyumba, uchumba, kapige kazi hizo. Kama ni wachumba uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu, kafanye kazi. Hivyo siombei, mimi naombea ugonjwa tu, ugonjwa tu kama unaumwa, kwa sababu Yesu pia aliponya wagonjwa, ugonjwa tu. Nakuombea sasa unayeumwa, shika simu yako kwa mikono miwili, au shika mkono mmoja simu au kompyuta au kifaa chochote unachokitumia. Shika na sehemu nyingine shika mahali panauma, au shika mikono yote miwili kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ili mwanamke huyu, mwanaume huyu aamini nguvu zako na uwezo wako wa kuponya uko kwenye maneno yako. Na lituma neno lako na nguvu iliyoko nyuma maneno haya imponye na kumtoa kwenye maumivu hayo. Pepo yote na nguvu yoyote ya giza, uchawi, ushirikina, namna yote iliyofunika mwili wake na ufahamu wake, iachie kwa jina la Yesu. Yesu, mponye kwa damu yako, damu yako ikanene mema katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Bwana, kushukuru kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa utukufu mwingi na baraka kubwa juu ya mwili wa mwanamke huyu na mwanaume huyu, kwa damu ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Chochote kitakachokutokea, andika comment yako. Andika comment yako hapa chini. Ama sivyo, popote utakapojua pana kambi jirani la Kikosi Kazi cha Injili, nenda katoe ushuhuda wako hapo. Ama popote utakaposikia nafanya mkutano ama nipo karibu hapo. Kushukuru ni kwa faida yako mwenyewe. Biblia inasema kushukuru kuna kuzidishwa. Lakini pia mwanamke aliye katika wale 10 aliyerudi mmoja alipata na wokovu na uzima na mashine na mtambo wa kufanya asije akaugua tena kwa namna rahisi na nyepesi. Kushukuru kwenye chanzo kilichopelekea ukawa mzima, ukapata mafanikio, ukastawi ni unyenyekevu. Yesu alisema kashukuruni kwenye madhehebu yenu, lakini aliporudi yule mmoja alisema huyu, wale wengine wako wapi? Fahamu alikuwa hataki mumtinge na ambao hamtakuja kushukuru kwa moyo wa kweli wa kushukuru. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana na ionyesheni mapito yake. Maranatha.